Naitwa Prisca Siamon Msuya wa Mbezi Luis, Dar es Salaam. Nimefurahi sana jana saa 3 usiku nimepigiwa simu kutoka Biko, nikaambiwa naongea na Kajala hapa, umejishindia shilingi milioni 20 pamoja na nyumba. Jamani, nimefurahi sana. Nimekuwa nikicheza Biko tokea mwaka jana mwezi wa 5 ndio nilipoanza kucheza Biko. Nimecheza Biko nashinda 5,000 5,000, nikaanza kushinda tena, nikaendelea kushinda 10,000 10,000. Kuanzia yani 5,000 5,000 ni nyingi sana, siwezi hata nikasimulia. Kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu nikacheza nikashinda 50,000, nikacheza tena nikashinda 500,000. Sikukata tamaa, nikaendelea kucheza, nikasema namuomba Mungu na mimi niendelee kushinda jackpot ile milioni 10. Basi naendelea kucheza nacheza, nikashinda tena 100,000. Niliposhinda 100,000 sikuacha, nikaa naendelea, naomba Mungu nisaidie na mimi niweze kushinda tena hela kubwa zaidi ya hii. Basi kweli Mungu ni mwaminifu, akanipa mara mbili, sio mara mbili, sio niseme mara 10, sio mara 60. Maana nilikuwa naomba hiyo milioni 60, milioni 10, lakini amenipa mara 60, mara 70. Basi nikafurahi sana jana nilipopigiwa simu. Jamani, mimi Biko, mimi sina kaka Biko, sina mjomba, sina shangazi, sina ndugu yoyote yule Biko. Ni Mungu tu kwa kweli amenisaidia. Ni Mungu tu ameniona, ni ndoto yangu imetimia. Siku moja nililala usiku nikaota kwamba nimepata zawadi ya nyumba. Sasa nikasema hii nyumba nimejengewa nyumba afu nikakabidhiwa. Nikaamka asubuhi nikawaza, nyumba nitapataje nyumba mimi nimeota hii ndoto? Inakuwaje nipate nyumba? Ninashindaje nyumba? Labda inaweza nikashinda Biko kwa sababu napenda kucheza Biko na nashinda hizi hela ndogo ndogo. Sasa nyumba inakujaje? Mwezi umepita hivi, nikasema ngoja niendelee tu kumuomba Mungu labda atanitendea. Kweli nikasema ndoto yangu imetimia, ile nyumba ambayo niliota nimeshinda, kweli nimeshinda.
Tumeanza Biko sisi mwaka 2017 mwezi wa 4. Toka tumeanza pale, lengo letu kubwa ilikuwa ni kutoa mchezo unaoleta hamasa na burudani kwa watumiaji. Tukiwa na maana mchezo wa bahati nasibu uwe ni sehemu ya entertainment kwa wachezaji wetu. Na toka tumeanza tumekuwa tumefanikisha katika jambo hilo, lakini pia tumeweza kubadilisha maisha ya wengi ambao wameweza kujishindia zawadi mbalimbali kutoka Biko. Tumekuwa tuna washindi wa jackpot zaidi ya 480,000. Hawa ni washindi ambao wametoka kona zote za Tanzania, nikiwa namaanisha mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Hawa washindi wameshinda kuanzia shilingi milioni 10 mpaka milioni 100. Wamepatikana kutoka sehemu mbalimbali. Katika kuendelea pia tuna washindi wa papo hapo. Kama mnavyojua Biko ina washindi wa papo hapo ambao wanaishindia kuanzia shilingi milioni, kuanzia shilingi 500,000, I mean kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi milioni 1. Lakini pia kuna washindi wa jackpot wanaojishindia shilingi milioni 10 mpaka milioni 100. Sasa hawa washindi wa papo hapo tumepata washindi zaidi ya milioni 7 toka tumeanza. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ni watu wengi sana nchi hii ambao wamesha kupata lolote kutoka Biko. Lakini haitoshi, tuna washindi wengi sana ambao wamejishindia pikipiki. Nafikiri kwa baadhi yenu mmeweza kuona hivi karibuni tulikuwa tuna kampeni ya pikipiki na kuna watu wengi zaidi ya 60 ambao wamepata bodaboda kutoka Biko. Sasa haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yanaonyesha dhahiri ile kauli mbiu yetu iliyosema kwamba Biko uongo kwetu mwiko. Biko ni sehemu ambapo washindi wanapatikana. Kwa hiyo nikiwa namaanisha hiyo ni kwamba kwa yeyote Mtanzania yoyote nchi hii katika viunga vyovyote vile lazima ashawahi kukutana na mtu ambaye ashawahi kushinda Biko, awe ndugu yake, awe rafiki yake, awe jirani yake, lakini na uhakika sehemu yoyote iwe unatokea Mpanda, Tarime, utokee Sirari, Mugumu, lazima kuna mtu yeyote ambaye ashawahi kushinda Biko. Na hii ni kampeni tunayoifanya kuanzia mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12. Ufunge mwaka wako vizuri. Unavyokwenda mwezi wa kwanza mwaka 2019 unakwenda kifua mbele na mipango mingine. Nyumba si zawadi ya mtu mmoja. Tunavyosema leo Prisca ameshinda nyumba, ni Prisca kama Prisca, yes. Lakini tunajua jinsi tunavyoishi kitamaduni, Afrika yetu hii au Tanzania yetu ni kwamba Prisca atakuwa na watu si chini ya 10 nyuma yake. Kwa hiyo ushindi wa Prisca tunaamini kwamba kuna mme wake, kuna watoto, kuna wadogo zake, kuna shangazi zake, ndo familia zetu zilivyo, hatuwezi tukazikataa. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 10 na kuendelea ambao ushindi wa nyumba kwao utawagusa moja kwa moja. Tumebahatika kupata nyumba kutoka shirika la serikali ambayo ni National Housing, nyumba ambazo zina viwango vya kimataifa naweza kusema kwa wale ambao mnaweza mkazitembelea mkaziona utakapokuwa unafanya handover hapo kesho. Ni nyumba ambazo ukiziangalia ukiingia unapata una haki yote ya kuwa na amani.
Kwa sababu ni za kisasa kabisa, zina huduma zote za msingi, ziko zina hati, zina mitaa inayoeleweka, zina majirani wanaoeleweka, kuna umeme, kuna maji, kuna kila huduma ya kijamii inayohitajika. Sasa ambaye amecheza Biko, hata kama ni mwaka mzima hujashinda, usikate tamaa. Hujui siku yako inakuja kuwa ni siku gani. Na kwa ushindi wake huu, Prisca anatuma ujumbe kwa watu waliokata tamaa au ambao hawajacheza kwamba Biko ni nyepesi sana kucheza. Biko ni rahisi sana kucheza. Biko unaweza kucheza wakati wowote, sehemu yoyote, ili mradi tu una akaunti yako ya M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money.
Nimefurahi sana jana Prisca kupokea simu kwa sababu unapopiga simu hujui ni mtu gani anapokea. Ni mwanamume ni mwanamke. Kwa hiyo alipopokea Prisca, kwanza siku zote Mpoki anapendaga wanawake washinde always. Kwa hiyo tulifurahi sana kwa Prisca ulipopokea simu, japo ulikuwa unajua unaongea una amani, unahisi kama ni matapeli kwa sababu matapeli ni wengi. Lakini tukajaribu kukuelezea kwamba hii kitu ni ya kweli, wewe ni mshindi wetu, umeshinda nyumba. Kwa hiyo mimi na washauri wa mama wenzangu huko wote waliokuwa majumbani, jamani, wacheze Biko. Biko ni ya kweli. Tunatoa nyumba Jumatamu Jenga na Jumadili Jenga. Kama ukikosa kwenye draw hizi za ndogo ndogo, basi ujue draw kubwa lazima unaweza ukashinda. Wewe endelea kucheza kila siku, usikate tamaa. Leo ameshinda Prisca, kesho inaweza ikawa ni wewe. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.